Serikali imehakikisha kwamba usalama wa mpaka wa Kenya na Somalia umedumishwa katika msimu wa uchaguzi ili kuwawezesha Wakenya kutekeleza jukumu lao la kidemokrasia. Aidha, usalama katika miji yote imewekwa au imeimarishwa huku wanasiasa wakiombwa kutoeneza matamshi ya chuki. IEBC kwa upande wake imesema kwamba haitokubali yeyote ambaye hajaidhinishwa kusalia katika vituo vya kupigia kura ili kupunguza uwezekano wa ukosefu wa usalama.
Kuwepo kwa usalama katika msimu wa uchaguzi kutategemea pakubwa tabia za Wakenya katika muda huu ambao kampeni zinakaribia kikomo chake. Kaimu waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i amesisitiza kwamba maafisa wa usalama hawatakuwa na budi kutekeleza majukumu yao, hasa kuhakikisha kwamba vituo vya kupiga kura vinasalia na watu ambao wametambulika kisheria kuwepo siku nzima ya Agosti 8.
That we want to have an incident-free 2017 general elections. That's our goal. Incident-free 2017 general elections. That's all. Incident-free. People will wake up in the morning at 6 o'clock, go to the polling station, queue there, vote, and go home.
And for purposes of smooth operation, each candidate has an agent. And in a situation where I said we have 35 independent candidates and other parties, sure, if you bring more than one, then the voting process will be very difficult.
Ili kufanikisha usalama, huduma ya polisi imenunua magari 300, ndege 4 aina ya helikopta Mi-17, huku mengine matatu yakitarajiwa na vifaa vingine ambavyo vitahakikisha kwamba eneo la mpaka wa Kenya na Somalia uko salama.
On our border with Somalia, we have noticed some increased challenges as a result of possibly increased Al-Shabaab activity from across the border. And because of that, we have made special arrangements to step up security and coverage in that area so that our fellow Kenyans who live in those areas are able to vote and are able to be peaceful. That is the context in which we enforced a curfew in that particular place to enable our security sector teams to move around and monitor what is happening in that particular region to be sure that everyone is safe.
IEBC nayo inasema kwamba iko tayari kusimamia shughuli hiyo ya Agosti 8, huku ikieleza kwamba viwango vya usalama wa karatasi ya kupiga kura ni vya hali ya juu zaidi.
We have more than 7 security features in the ballot paper, only one shy from the currency. And the issue of having wanted to bring public participation in that was our reservation, because we didn't want people to know. If everybody knows what is inside here, and then it would be difficult to protect the integrity of the process.
Leila Mohamed, NTV.